Mungu, tafadhali mruhusu mama yangu aje kuniokoa.
Miracle alilia kwa upole. Hakuelewa ni kwa nini baba yake wa kambo, mwanaume ambaye mama yake alimwamini, alimlazimisha kimwili katika giza na sasa amemleta hapa kutoa mimba aliyoisababisha. Aliendelea kuomba kimya kimya. Mungu, tafadhali, mruhusu mama yangu aje kuniokoa. Tafadhali. Daktari alitembea kuzunguka chumba, akinung'unika mwenyewe. Wakati huo huo, nyumbani, Grace mama yake Miracle aliendelea kutembea sebuleni bila utulivu. Kifua chake kilihisi kukaza. Kuna kitu kibaya kilitokea. Ndani kabisa ya moyo wake angeweza kuhisi.
Mume wangu, Miracle yupo wapi?
Tafadhali, Miracle yuko wapi? Alimuuliza Solomon tena. Tangu ulipomtoa nje hajarudi. Muda unakwenda Solomon. Hakumjibu. Hata hakumwangalia. Badala yake, alitembea moja kwa moja chumbani na simu yake na kufunga mlango. Grace alikunja uso. Alinyata kimya kimya hadi mlangoni mwa chumba ambacho mumewe aliingia. Hapo ndipo aliposikia sauti yake ikisema kwa dharau. Huyu mjinga Grace anafikiri nilimwoa kwa upendo, Solomon alisema kwa mtu kwenye simu. Nani anaoa mama asiye na mume katika kizazi hiki? Binti yake ndiye alikuwa lengo langu. Daktari atamuua na kuvuna figo zake. Nitakuwa tajiri sana hivi karibuni. Grace aliganda, macho yake yalipanyuka, pumzi yake ilisimama. Yesu! Alipiga kelele kwa sauti kubwa. Solomon alifungua mlango mara moja na kumtazama kwa tabasamu baya. Solomon, binti yangu yuko wapi? Grace alipiga kelele, sauti yake ikitetemeka. Umemfanya nini Miracle? Nitakukamata, utalipa kwa hili. Solomon alicheka kwa sauti. Baada ya dakika chache, binti yako atakuwa nyamafuu, alisema kikatili. Kwa hiyo tulia. Grace alimvamia kwa hasira, lakini Solomon alimkamata mkono na kumsukuma chini. Kabla hajainuka, alimburuza hadi kwenye store, akamfungia ndani na akaondoka na ufunguo. Grace aligonga mlango kwa ngumi zake. Fungua mlango, Solomon, Miracle, mtoto wangu! Lakini aliondoka bila kutazama nyuma. Grace alianguka magoti, akilia bila kujizuia. Mungu, usiruhusu mtoto wangu afe. Tafadhali mwokoe Miracle. Solomon alirudi kwenye nyumba iliyoachwa. Miracle bado alikuwa amelala kitandani, mwili wake wote ukitetemeka. Alimtazama Daktari Felix akisogea kuelekea kwake akiwa na sindano mkononi mwake. Miracle alisema, "Tafadhali bwana, usiniumize." Alinong'ona kwa udhaifu. Daktari alitabasamu kwa dharau. Hii itafanya kila kitu kiwe rahisi. Pole pole alishusha sindano kuelekea kwenye ngozi ya Miracle. Wakati sindano ilikuwa karibu kugusa mkono wake tu,